Hivi unajua haya ni majani gani? Na unajua siri kubwa ya majani haya kwa mwanamke na mwanamume? Kama wewe mgeni katika kaunti hii ya Cute Flora, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama kengele inayotokea baada ya kusubscribe. Like video yangu kama utakuwa umependa na comment chini kabisa katika comment section kwa ajili ya kuuliza swali. Majani haya ni majani ya mpera. Nitakwambia majani ya mpera yanafanya kazi gani. Kwanza kabisa, majani ya mpera yanasaidia sana kwa upande wa mwanamke kuondoa harufu mbaya, kuondoa fangas na kurudisha kei yako kuwa mnato na kukaza vizuri kabisa na kuwa na joto tamu haswa kwa kutumia majani haya ya mpera. Je, unajua unatumiaje? Hebu endelea kuangalia video hii. Pia majani haya ya mpera yanasaidia sana kwa mwanamume yoyote yule ambaye anakwenda sekunde 20. Akitumia majani haya ya mpera ataenda mpaka dakika 40 au dakika 50. Na je, unajua heshima ya ndoa utaipataje? Endelea kuangalia video hii ili ujifunze wewe na mwanamume jinsi ya kuweka heshima kwa mkeo kwa kutumia majani haya ya mpera. Pia majani haya ya mpera yanasaidia sana kwenye matatizo ya madoa, makovu, chunusi, walongwa na cream, ngozi iliyochoka. Pia wanahitaji kuwa na ngozi soft kabisa mwili mzima kwa kutumia njia asili na salama kabisa. Na kama unahitaji kuwa na baby face, tumia majani ya mpera. Kwanza kabisa unatakiwa kufanya ni kuchukua majani mateke kabisa katika mti wako wa mpera. Tunahitaji majani ya mateke kabisa. Namba moja, tunatumia majani ya mpera katika ngozi. Wale wenye chunusi, makovu, madoa, walongua na cream, katika uso wao kuna vishimo vikubwa vikubwa, wale ambao wanahitaji kuwa na baby face, wale ambao wanahitaji kuwa na ngozi soft ambazo zinavutia kabisa. Ukitumia njia hii asili kabisa, utapata kangozi katamu, kazuri na kalaini kwa kutumia majani haya ya mpera. Na kama haujui namna ya kutengeneza, tafadhali endelea kuangalia video hii ili ujifunze jinsi ya kutengeneza. Chukua kinu chako na uweka majani yako katika kinu chako kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu. Baada ya hapo, anza kutwanga taratibu kabisa majani yako hayo. Baada ya kumaliza kutwanga majani yako yako hivi, utapata poda ya majani yako ya mpera kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu. Baada ya kupata poda hii ya majani yako ya mpera, utachukua bakuli yako kama jinsi unavyoona, utachukua majani yako ya mpera, nusu kijiko cha majani yako ya mpera. Baada ya kuweka nusu kijiko, pia tutachukua unga wetu wa manjano au unga wa binzali. Utachukua pia utaweka robo kijiko cha unga wako wa manjano. Baada ya hapo, koroga vizuri kabisa kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu. Nadhani utakuwa unaona jinsi mchanganyiko wangu huu ulivyokuwa mzuri, unavutia kabisa. Utachukua maji yako au rose water. Ukikosa rose water unaweza ukatumia maji, ila kwa mimi weka maji yako tafadhali na uanze kukoroga vizuri kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu. Nadhani utakuwa unaona jinsi mchanganyiko wangu jinsi ambavyo unavyoonekana. Yani ni mzuri na una nguvu na unafanya kazi ndani ya siku 3 tu unapata majibu mazuri kabisa kwa kutumia mchanganyiko wako huu. Sasa mchanganyiko wetu uko tayari kwa ajili ya kuweza kutumia. Namna ya kutumia mchanganyiko huu. Mchanganyiko huu utatumia kwa ajili ya kupaka katika ngozi yako. Ngoja nikuonyeshe katika mkono wangu. Utachukua utapaka katika uso wako taratibu kabisa. Katika sehemu ambayo ina makovu utaconcentrate sana kabisa kwa kuweza kumasaji sehemu hiyo. Na kama kuna sehemu kuna chunusi pia utapaka kwa nyingi kabisa. Na kama kuna sehemu ngozi yako imeungua na cream au imeungua na jua au ngozi yako imechoka mwili mzima au una weusi wowote kuzunguka macho yako, utapaka uso wako wote kabisa taratibu kabisa kwa kutumia mchanganyiko wako huu. Baada ya kupaka mchanganyiko wako huu katika uso wako, utaiacha mpaka pale itakapokauka vizuri kabisa. Utakavyoona inakuvuta, utakavyoona pia imekauka sana kabisa. Ukiona imekauka hivyo sana, utaenda kuosha kwa kutumia maji ya kawaida kabisa ambayo yanatoka katika bomba lako. Baada ya kumaliza kuosha uso wako, utafuta kwa kutumia kitambaa safi na salama. Baada ya hapo, utatumia mafuta yoyote yale ambayo uko nayo. Mimi natumia aloe vera gel.
Aloe vera gel ni nzuri sana kwa ajili ya kumoisturize ngozi yako, kufanya ngozi yako iteleze, kufanya ngozi yako iendelee kuglow na kufanya ngozi yako iwe teke na nzuri kabisa. Hivyo basi, unapaka yoyote ambao uko nayo. Unaweza ukapaka aloe vera gel, unaweza ukapaka coconut oil, unaweza ukapaka hata lotion yako ambayo unaitumia kila siku pia unaweza ukapaka baada ya kuosha uso wako kwa kutumia maji haya. Na huu ndio sifa ya mchanganyiko wako katika uso wako. Utatumia mchanganyiko wako huu kwa muda wa siku 3 pasipo kuacha kabisa yani. Na baada ya siku 3 utaanza kutumia mara 2 kwa wiki kwa kila wiki mpaka pale utakapoona ngozi yako imekuwa teke, nzuri na inayovutia. Hakikisha kutengeneza mchanganyiko huu kila siku ili kuepuka bakteria. Namba 2, tutatumia majani ya mpera katika kuweza kuondoa harufu mbaya katika kei, kufanya kei yako kuwa na mnato, kufanya kei yako kuwa na joto, kuondoa fangasi zote. Wale ambao wana UTI pia inasaidia sana ukitumia majani haya ya mpera kuondoa mpaka ile UTI. Je, unajuaje unatumiaje majani yako hii kwa wewe mwanamke? Tafadhali endelea kuangalia video hii ili ujifunze namna ya kutumia majani yako haya katika kei yako, na utakuwa mtamu, mzuri na hisia kama zote. Kama unahitaji hamsha hamsha wakati wa mapenzi, unaweza pia ukatumia haya majani ya mpera kwa njia hii hii. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua bakuli yako ambayo safi na salama kabisa, na baada ya kuchukua bakuli yako hiyo utaweka majani yako matatu tu peke yake. Baada ya hapo utaweka maji yako katika hayo majani yako na utaanza kuosha taratibu kabisa jani moja baada ya jingine. Hakikisha unatoa bakteria wote ambao wapo katika jani lako. Baada ya hapo kamua vizuri kabisa. Baada ya hapo chukua sufuria yako, alafu weka maji yako safi na salama, glasi 3 za maji yako, yaani inamaanisha nusu na robo ya maji. Baada ya hapo utaenda jikoni na utaanza kuchemsha maji yako haya kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hakikisha yanachemka kabisa, yanapwaga vizuri kabisa, yanatokotea Waswahili husema, yani yanarukaruka, hayatulii maji yako. Ukiona hivyo inamaanisha kuwa maji yako yatakuwa yako tayari au yamechemka vizuri kabisa kwa centigrade ambazo zinazohitajika. Je, unajua kitu gani kinachofuata baada ya kuchemsha maji yako haya? Hebu endelea kuniangalia hapa katika akaunti ya Cute Flora. Baada ya hapo utachukua sufuria yako ambayo ina maji ya moto, utachukua majani yako hayo matatu, utaweka katika hayo maji yako ya moto kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu. Mimi nimetumia majani manne kwa sababu jani langu moja limekatika, ila wewe matatu tu. Baada ya kuweka hivyo utafunika kwa muda wa dakika 10 mpaka dakika 15. Na baada ya dakika 10 au 15 funua. Baada ya kumaliza kufunua utaona maji yako jinsi ambavyo yamebadilika rangi kwa mbali kabisa. Utaona kuna karangi fulani hivi, yani kiko mbali mbali, haijakoza sana, lakini ukianusa utaona kabisa harufu inakujia. Utayachuja vizuri kabisa na utayatenga na utaweka katika kifaa ambacho unahitaji kukitumia. Kwa hiyo mimi naweka katika bakuli na wewe pia unaweza kuweka katika kopo. Sasa maji yetu yako tayari kwa ajili ya kuanza kutumia. Je, anatumia mtu wa namna gani? Anatumia mtu yoyote ambaye ana fungus, anatumia mtu yoyote ambaye ana harufu mbaya katika kei yake, anatumia mtu yoyote ambaye anahitaji mnato, joto pamoja na kufanya kei kuwa tamu kupita kiasi. Anatumia mtu yoyote ambaye anasumbua na zile UTI za mara kwa mara, akitumia dawa hii inasaidia sana. Pia anatumia mtu ambaye anahitaji pia kupata hamsha hamsha wakati wa tendo. Unatumia maji haya yakiwa na uvuguvugu kwa muda wa siku 2 tu kwa wiki, na baada ya siku 2 kwa wiki hairuhusiwi kutumia tena maji haya kwa ajili ya kusafisha kei yako. Na maanisha maji haya yatakuwa ya uvuguvugu na utasafisha kei yako. Namba 3, tunatumia majani ya mpera kwa wewe mwanamme ambaye mpaka leo hii umekuwa ukichekwa na wanawake wengi sana, umekuwa hauwezi kuleta heshima katika ndoa yako, umekuwa ukienda dakika au sekunde 40 tu umechoka, uko hoi, umekuwa ukifika kileleni kwa haraka zaidi, umekuwa haupati ile hamsha hamsha wakati wa tendo mpaka mtu akubusti ili kusudi wewe uweze kupata ile hamsha hamsha wakati wa tendo. Kwanza kabisa takiwa tuwe na asali, asali ya aina yoyote ile. Baada ya kuwa na asali, utachukua sufuria yako na utaweka maji yako safi na salama kabisa. Na baada ya kuweka maji yako hayo safi na salama kabisa katika sufuria yako hiyo, kinachofuatia sasa, tutachukua bakuli yetu kama jinsi unavyoona hapa katika video yangu. Tutachukua majani yetu manne, majani yetu manne. Pia tutachukua maji yetu safi na salama na tutaweka katika haya majani yetu. Na baada ya kuweka katika haya majani yetu, tutaosha vizuri kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo naosha majani yangu haya kiustadi, kuondoa bakteria wote na kuondoa uchafu wote ambao unazunguka majani yangu. Na ukishaona umejiridhisha kuwa majani yako haya yamesafika vizuri na yamekuwa mazuri, utachukua sufuria yako, utaweka majani yako hayo manne katika maji yako na utaweka katika jiko lako. Sasa utaanza kuchemsha. Utachemsha maji yako haya mpaka pale yatakapochemka kwa centigrade 100 kabisa. Yaani yanachemka huku yakiwa yanatokotea. Yanachemka vizuri kabisa. Na ukiona yamechemka tu pale pale hakikisha unayatoa. Ukiona amechemka ile unavyotaka wewe, usisubiri mpaka achemke sana, haifai. Maji yetu sasa yako tayari. Nadhani utakuwa unaona jinsi maji yetu yanavyofanana katika kamera yako. Ngoja nikwambie ambacho kitu gani kinachofuata. Utachukua glasi yako, alafu baada ya hapo tutaweka maji yetu hayo katika glasi yako kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu. Na baada ya kupata maji haya safi na salama, tutachukua pia asali yako ambayo uko nayo kama jinsi ambavyo mimi nakuonyesha hapa katika video yangu. Hii ni asali. Tutaweka kijiko kimoja cha asali yako katika maji yako haya. Koroga vizuri maji yako haya kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na uhakikishe yamekorogeka vizuri kabisa. Baada ya kukoroga sasa, mchanganyiko wetu huu uko tayari kwa ajili ya kutumia. Je, anatumia mtu wa namna gani? Anatumia mtu yoyote yule ambaye anachoka haraka wakati wa tendo. Mtu yoyote ambaye anamwaga ndani ya sekunde 20, tayari kitu tayari. Mtu yoyote ambaye anahitaji kupata hamsha hamsha wakati wa tendo, yani anapata zile hisia wakati wa tendo. Mtu yoyote ambaye anahitaji kutengeneza mbegu nyingi kabisa. Kwa wewe mwanamume, naongea na wewe, tutumia glasi yako hii kunywa moja tu kwa siku na mbili tu kwa wiki kwa kutumia mchanganyiko wako huu. Dawa hii ni nzuri sana. Kwanza kabisa itakupa nguvu, pili itakupa uwezo wa kuweza kuweka heshima kwa mkeo, na tatu itafanya upate zile hamsha hamsha, wala hauhitaji mtu kwa ajili ya kukubusti, yani mtu kukugusa sehemu ili kusudi wewe kuweza kuhamsha zile hisia zako. Maji haya ni mazuri kabisa na hayana madhara yoyote yale. Lakini sasa majani yetu haya ya mpela, kama una matatizo yote ya kiafya, usitumie majani yako haya kabla haujawasiliana na dokta wako kwa ajili ya ushauri zaidi, kwa sababu mimi sio dokta nilosomea, ila hii ni idea yangu ambayo nakupa wewe ili ujifunze kwa kutumia majani ya mpela kwa ajili ya afya yako. Na hii ni siri kubwa sana. Lakini pia kama una nywele inaowasha, nywele yako haikui, nywele inakatika katika, nywele yako sio nyeusi, nywele yako imefubaa, pia majani ya mpela ni kiboko kabisa katika nywele yako. Ulikuwa unalijua hilo? Please, tafadhali naomba usubscribe kama utakuwa umependa channel yangu, na ushike alama ya kengele inayotokea baada ya kuangalia video yangu, na pia usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa, na kucomment chini kabisa, kuleta maoni, kuuliza swali na kuniambia, je, wewe unajua nini kuhusu majani ya mpela? Na ni kweli majani ya mpela yanafanya kazi hii? Na kama sio kweli, pia comment chini hapo na useme hapa Cute Flora umekosea, majani ya mpera hayatibu hicho. Tutaonana video inayokuja. Bye bye.